Hi guys, nimeona sasa hivi Samia kamtuma IGP aje kutishia kifo, aje kuwatishia wananchi kifo. Mnakumbuka nilipotangaza haya maandamano niliwaambieni watakuja na vitisho vyote, lakini sikutegemea kuja yani ile upfront kwamba tutawaua. Hapo ndo mjue jinsi gani hawa watu wamejilimbikizia mali. Yule katumwa na Samia, huyo nani IGP katumwa na Samia, kwa sababu Samia sasa hivi anaogopa, anaogopa mimali yake aliyojilimbikizia yeye na watu wake, alafu nchi nzima haimtaki, inabidi ashikilie nchi kinguvu. Sasa sikilizeni, niwaambie kitu wa Tanzania. Kila Mtanzania akitoka ndani tarehe 29 Oktoba, kila Mtanzania akiingia barabarani, hakuna polisi wa kuzuia, hakuna polisi wa kuua wananchi wote. Yani hata na jeshi lijitoe akili likamsaidia, hakuna jeshi la kuua wananchi kiasi. Yani wakishaua watu then baada ya hapo kodi wanapata wapi? Analipa kodi nani? Hawawezi. Cha msingi ni kwamba kila mtu atoke ndani hiyo siku, kila mtu, hakuna kutegea. Wakitoka watu kidogo, hao wanaenda kuuawa, wanaenda kuumizwa, wanaenda kufungwa. Lakini kila mtu akitoka ndani, kila mtu akitoka ndani, kesho yake, kumbukeni mwaka jana kwa kuna ile issue Asia kule ya yule mama yule, nchi gani ile? Sri Lanka eh? Afu mama alikuwa kama Samia na maushungi ya, ushungi yake, lakini roho mbaya kama Samia, fisadi kama Samia. Wananchi walikuwa wakitaka tu kuandamana, anatuma polisi, wananchi wanaumizwa. Mwaka jana ikawaje? Walitoka nchi nzima, walienda mpaka Ikulu, waliingia mpaka Ikulu, mpaka chumbani kwake alipokuwa analala yule mama. Zile video hamkuona? Au waliingia mpaka Ikulu na polisi walishindwa eh? Sasa hivi yule mama hayupo, kakimbilia sijui nchi gani. Kwa hiyo msitishike na vitisho. Cha maana, yani siri yetu ya mafanikio ya kuwashinda Samia na huyo murilo wake ni kila mtu atoke ndani. Siri ya mafanikio ya maandamano ni namba, idadi ya watu. Alafu kingine niwaambieni nyinyi polisi, msimsikilize IGP mwenzenu ana mabilioni, nishai kuposti hapa, anapewa anakula nao CCM, ana mabilioni, ana maapartment, nishai kuposti bank statement zake hapa eh? Ana maapartment, ana manini. Nyinyi kama CCM wanataka muwafanyie kazi yao ya kuua watu, waambieni na nyinyi kila polisi Tanzania muingiziwe bilioni 1 kwenye akaunti eh? Na nyinyi. Hi guys, nimeona sasa hivi Samia kamtuma IGP aje kutishia kifo, aje kuwatishia wananchi kifo. Mnakumbuka nilipotangaza haya maandamano niliwaambieni watakuja na vitisho vyote, lakini sikutegemea kuja yani ile upfront kwamba tutawaua. Hapo ndo mjue jinsi gani hawa watu wamejilimbikizia mali. Yule katumwa na Samia, huyo nani IGP katumwa na Samia, kwa sababu Samia sasa hivi anaogopa, anaogopa mimali yake aliyojilimbikizia yeye na watu wake, alafu nchi nzima haimtaki, inabidi ashikilie nchi kinguvu. Sasa sikilizeni, niwaambie kitu wa Tanzania. Kila Mtanzania akitoka ndani tarehe 29 Oktoba, kila Mtanzania akiingia barabarani, hakuna polisi wa kuzuia, hakuna polisi wa kuua wananchi wote. Yani hata na jeshi lijitoe akili likamsaidia, hakuna jeshi la kuua wananchi kiasi. Yani wakishaua watu then baada ya hapo kodi wanapata wapi? Analipa kodi nani? Hawawezi. Cha msingi ni kwamba kila mtu atoke ndani hiyo siku, kila mtu, hakuna kutegea. Wakitoka watu kidogo, hao wanaenda kuuawa, wanaenda kuumizwa, wanaenda kufungwa. Lakini kila mtu akitoka ndani, kila mtu akitoka ndani, kesho yake, kumbukeni mwaka jana kwa kuna ile issue Asia kule ya yule mama yule, nchi gani ile? Sri Lanka eh? Afu mama alikuwa kama Samia na maushungi ya, ushungi yake, lakini roho mbaya kama Samia, fisadi kama Samia. Wananchi walikuwa wakitaka tu kuandamana, anatuma polisi, wananchi wanaumizwa. Mwaka jana ikawaje? Walitoka nchi nzima, walienda mpaka Ikulu, waliingia mpaka Ikulu, mpaka chumbani kwake alipokuwa analala yule mama. Zile video hamkuona? Au waliingia mpaka Ikulu na polisi walishindwa eh? Sasa hivi yule mama hayupo, Kakimbilia sijui nchi gani. Kwa hiyo msitishike na vitisho. Cha maana, yani siri yetu ya mafanikio ya kuwashinda Samia na huyo murilo wake ni kila mtu atoke ndani. Siri ya mafanikio ya maandamano ni numbers, idadi ya watu. Alafu kingine niwaambieni nyinyi polisi, msimsikilize IGP. Mwenzenu ana mabilioni, nishai kuposti hapa, anapewa, anakula nao CCM, ana mabilioni, ana maapartment, nishai kuposti bank statement zake hapa, eh? Ana maapartment, ana manini. Nyinyi kama CCM wanataka muwafanyie kazi yao ya kuua watu, waambieni na nyinyi kila polisi Tanzania muingiziwe bilioni 1 kwenye akaunti, eh? Na nyinyi
Samia, hii situation ulioko hutoboi, yaani hii na kugaranti hutoboi hii situation. Kwa sababu gani nakwambia hutoboi? Haijawahi kutokea kitu kama hiki, CCM kukataliwa na nchi nzima kipindi cha uchaguzi, mpaka ndani wana CCM hawaitaki CCM, wanataka reforms. Nchi nzima inalilia reforms, mabadiliko. Nchi nzima inalilia uchaguzi wa haki, kuanzia ndani ya CCM mpaka taifa. Kwa hiyo nakwambia hivi, utoboi. Wale kuzunguka hawawezi kukwambia kwa sababu wanakula nchi kupitia wewe. Kwa hiyo hawawezi kukwambia ukweli, wataendelea kudanganya. Lakini nakwambia hivi, wewe mwenyewe angalia, hivi kweli ishawahi kutokea uchaguzi rais akawa attacked hivi from all angles, all angles? Watu wanaokutetea wewe sasa hivi ni watu ambao wanakula, yani directly wananufaika, wanakula na wewe, ndio watu ambao wanajitokeza sasa hivi. Lakini hakuna mwananchi wa kawaida sasa hivi mwenye akili yake timamu anajitokeza anakutetea. Yaani wewe fanya hivi, toa haki. Watanzania wanachotaka sasa hivi ni haki tu kutoka kwako. Tupe haki, tupe reforms, tuende kwenye uchaguzi. Mwachie Tundu Lissu. Yaani hapa hutoboi. Yaani hapa kuna mawili utayafanya. Either unaenda kuleta machafuko makubwa kwenye nchi au utatoa haki. Kati ya haya mawili. There is no any other way. Yani hakuna jinsi Watanzania watakaa kimya kwamba watakubali tu ujipitishe upate kipindi cha pili kwa kutuonea kiasi hiki. Hatutokubali.